Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Heri ya mwaka mpya popote pale ulipo. 2023 ilikuwa na mengi ya kujifunza na naamini haijatuacha hivi hivi. Tumejifunza mengi sana. Mapema tunaipokea 2024 tukiwa na mambo mengi pia ya kufurahi. Hatua TV leo tarehe 2 siku ya pili ya mwaka tumeamua kutembelea Coco Beach, moja kati ya bichi maarufu kabisa jijini Dar es Salaam, na tumekutana na watu wengi, ila moja kati ya watu waliotufurahisha zaidi ni brother hapa ambaye tutapiga naye story. Atatueleza yeye ni nani, kwa nini yupo Coco Beach leo na si eneo lingine lolote. Kwa maswali, ushauri, lakini pia na maoni yoyote unaweza kutuandikia kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia, unaweza pia ukasubscribe na kutufuata Hatua TV. Brother, mambo vipi?
E bwana, poa poa.
Kwema?
Kwema kabisa kaka.
Hatua TV hatujambo na tumefika hapa salama. Vipi wewe?
E bwana, mimi namshukuru Mungu nimeuona mwaka bwana na niko fresh. Heri ya mwaka mpya kwanza ndugu.
Shukran sana brother, heri nawe.
Shukrani pia.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yetu na kwa nini upo Coco Beach leo?
E bwana, kwa majina naitwa Abu Hashimu. Nipo Coco Beach yani kwa ajili yani Coco Beach ni sehemu ambayo naipenda sana yani, na nimekuwa sehemu ya maisha yangu toka nipo mtoto. Ya.
Hashimu, unasema Coco Beach imekuwa sehemu ya maisha yako toka ukiwa mtoto. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
E bwana, mimi ni mzaliwa wa Manzese.
Manzese. Kwa jamaa wewe ni Born Town kitambo.
Kitambo kitambo.
Born here here.
Ya.
I say. Kwa nini Coco Beach imekuwa ni sehemu ya maisha yako? Tunafahamu Dar es Salaam ina bichi nyingi sana. Kwa nini umeamua kuitembelea Coco Beach na si beach zingine?
Nimeamua kuitembelea Coco Beach kwa sababu Coco Beach kama nilivyotangulia kusema hapo nyuma ni sehemu ya maisha yangu kwa sababu toka nipo mtoto yani. Ikitokea safari ya beach lazima tuje Coco Beach.
Okay. Sikukuu.
Sikukuu hiyo safari ya beach ya kawaida lazima tuje Coco Beach kaka.
Kwa mlikuwa mnakuja kama familia au unakuja wewe na brothers?
Pamoja tulikuwa tunakuja kama familia, lakini umri uliposogea sogea nikaja na mashikaji, brother kadhalika ndugu kiujumla kana kuja nao, ndio maana nimezoea Coco Beach.
Okay. Leo nakuona ukiwa peke yako, alafu pia una meza ya matunda hapa. So leo ulikuja kuenjoy au kufanya biashara pia? Maana kuona matunda hapa bro.
Bwana, leo kiufupi nilikuja kuenjoy. Sema matunda kama matunda ni sehemu ya maisha yangu na ndio maana nimekuja nayo ili nifanye biashara. Unajua bwana harakati zetu bwana.
Ya muhimu.
Lazima tunundulize ili tuishi kaka.
Kwa blaza umeamua utumie fursa badala ya kuja kuogelea peke yake, ubebe na biashara kidogo, uzeuze matunda nini, watu wachukue.
Ya.
Hongera sana kwenye hilo. Vijana wengi ambao hawaoni fursa, lakini wewe umeitambua. Vipi lakini biashara inaenda bro?
Biashara inaenda, Mungu anasaidia kaka.
Au sio? Turejee Coco Beach. Kitu gani ambacho huwezi kukisahau Coco Beach wewe mpaka kila sikukuu ama kila siku yako muhimu uje Coco Beach?
Bwana kaka, siku ambayo siwezi nikaisahau katika maisha yangu Coco Beach ni siku ambayo tulikuja kwa ajili ya siku ya kuenjoy, ilikuwa sikukuu afu nikapotea mimi na mdogo wangu. Nikapotea tulipotezana mimi na mdogo wangu pamoja na ndugu zetu, tukapotezana.
Ina maana wewe ulipoteana na mdogo wako hamkuonana, au wewe ulikuwa na mdogo wako afu ukapoteana na ndugu zako wengine?
Bwana, mimi nilikuwa na mdogo wangu afu ndugu zangu sasa ndo nikapoteana nao yani. Ila mimi nilipotea mimi na mdogo wangu, ndugu zangu tukapoteana nao sasa yani. Mimi nilipotea mimi na mdogo wangu, nakumbuka ile siku. Bwana, sitoka nisahau katika maisha yangu ile siku. Maana ilikuwa mkasa mzito sana kaka.
Pole sana. Ikawaje na mlipatikana vipi? Maana mpaka tuko nawe hapa leo, huenda kwanza familia ulipoteana nao mazima mpaka sisi hujawahi kuwaona au ulishaonana?
Bwana kaka, baada ya kupotea baadaye sana ndo tukaja tukaona. Hebu ngoja nikupe historia.
Hebu karibu tuhadisie, shika kabisa mama.
Asante sana. Bwana, kwanza asalamu alaykum wa Tanzania. Bwana, nakumbuka siku hiyo nakuja Coco Beach mpaka napotea. Ilikuwa ni sikukuu ya Eid ndugu mtazamaji. Tulikuja mimi, mama mdogo, tulikuja kaka, tulikuja ndugu kibao, wadogo zangu. Nakumbuka siku hapo tulikuja tuliwahi saa 5 tulikuwa tunashafika beach kabla maji hata hajarudi.
Tulikuja tukaogelea, tulikunywa, tulikula, tulienjoy, yani tulispendi kiujumla yani. Baada ya hapo muda ulipofika kwenda nyumbani sasa, itabidi twende nyumbani. Ninachokumbuka kaka, mimi nilikuwa nimemshika mdogo wangu mkono. Lakini ghafla nakumbuka ni ndugu zangu tulipotana nao ghafla yani. Yaani ghafla nashangaa tu mimi nipo na mdogo wangu, alafu nashangaa mama mdogo simuoni, kaka simuoni. Na akili ya kitoto, na kwa sababu muda ulikopo bado nikaendelea kushangaa shangaa vitu vingine, maana bichi kuna vitu vingi. Nikaendelea kushangaa shangaa, nikapita hapa na pale, watu wanavyotembea nikaa nafuata sasa watu. Kumbe tunazidi kujipoteza sasa. Basi muda nakumbuka muda ulifika mpaka giza sasa ikakaribia kuingia ingia. Hata mimi kuona giza na ndugu zangu bado sijaona, sasa nikaangusha kilio, sasa nikaanza kulia. Ndugu wangu alikuwa mdogo sana, alikuwa na umri kama miaka 4. Ndugu wangu alikuwa na umri kama miaka 4. Basi tabidi nimchukue mdogo wangu sasa, mimi nikawa nalia sasa. Nikawa nalia, kukawa hakuna msaada yani, maana kila mtu alikuwa anafanya mambo yake siku ya hapo. Watu walikuwa wengi sana. Nilipotoka hapo nikaenda hadi barabarani, nikavuka barabara. Kuvuka barabara basi nzuri nikakutana na bajaji sasa zipo nyingi nyingi. Nikafuata dereva bajaji mmoja nikamuelezea jinsi ilivyo, na kwa kuwa sijapata shida sana kwa sababu namba ya mamangu mzazi niko nayo kichwani. Nakumbuka nilimpa namba dereva bajaji, alimpigia sasa, alipiga ile namba sasa. Baada ya kupiga ile namba akapokea mama yangu mimi mzazi. Sasa mama akawa na pressure yani pressure ikapanda yani, maana alikuwa tayari shaambiwa kwamba sisi hatuonekani. Basi mama akawa ananiuliza sasa, upo wapi mwanangu? Nikamwambia mama, nipo kwa bichi, lakini mama mdogo bado sijamuona, kaka bado sijamuona, tumepotezana. Akaniuliza mdogo wako upo naye? Nikamwambia ndio nipo naye. Basi akaniambia sasa, sikia, usitoke hapo kwenye bajaji, nitampigia simu mama yako mdogo na kakako, nitawaelekeza watakuta hapo hapo kwenye bajaji. Basi nikamwambia sawa mama. Mimi nimetulia, lakini bado nikawa nalia sasa. Mdogo wangu mdau sasa usingizi tayari ushampata naye. Hiyo sasa inaelekea saa 2 tayari. Nikampakata mdogo wangu, nikatulia kwenye bajaji tu nyuma. Mungu siasmani na mama mdogo akaja. Tukio lingine ambayo sio story sahau, nakumbuka nilipigwa siku ile kofi, nakumbuka papo kwenye bajaji. Mke wa mjomba alinipiga, nakumbuka mkwe yangu huyo. Alinipiga kofi moja baya sana yani. Hadi mama mdogo akaanza kumsema, mbona unampiga?
Hapo asiulize
Basi kabla hata kuuliza, tabii mama mdogo pale kaja, nikampa mkasa jinsi ulivyo. Basi mama mdogo hakujali. Bajaji ile ile iliyotusaidia, basi mama mdogo akaikodi ile ile. Tukafanya kama sehemu ya usafiri tupeleke nyumbani. Basi ndugu mtangazaji, mwana, siku hiyo sitokuja nisahau katika maisha yangu yote. Bwana, sitokuja nisahau bwana.
Pole sana na hongera, lakini kwa sababu ulifanikiwa kuiona familia. Unasema kipindi cha sikukuu mnakuwa watoto wengi na wazazi, si ndio? Na wewe ulipotezana na wazazi kwa sababu yawezekana umakini wa kuwalinda haukuwepo, na wewe ulikuwa unashangaa vitu vingi sana bichi. Ni mikasa gani mingine ambayo umewahi kuisikia bichi mbali na huu ambao ulikukumba wewe hapa Coco Beach?
Mikasa ni ile ile na hisi inafanana fanana. Isipokuwa yani watoto ndio wanapotea kwa wingi sana ni Coco Beach yani. Yaani mikasa iliyozidi sana yani zaidi naumiza watu wa kichwa Coco Beach, yani watoto wanapotea sana. Hususa vipindi kama hivi vya sikukuu yani. Sikukuu hizo watu wanajaa sana, matokeo yake watoto ndio hivyo wanapotea.
Kipi unapenda kuwaambia wazazi wa Kitanzania kutokana na kuangalia ama kutizama watoto, kwa sababu wanaopotea ni watoto, si watu wazima?
Bwana, mimi ninachowashauri wazazi wa Tanzania yani wakija na watoto bichi wawe na uangalizi wa hali ya juu sana kupita kiasi, yani watoto waangaliwe sana. Maana washapotea watoto wengi sana. Washapotea watoto wengi. Cha kuwasihi wazazi wakija na watoto bichi waangalie yani kupita kiasi. Yaani uangalizi uzidi sana yani.
Blaza, umesema unaitwa?
Bwana, naitwa Abu Hashimu.
Abu Hashimu. Abu Hashimu, ujumbe wake wa mwisho anasema moja kati ya kitu cha msingi na cha kuzingatiwa kwa wazazi ni kuwatizama zaidi watoto, hasa pale wanapokuwa Bichi. Yani kuna umuhimu mkubwa sana wa wazazi kuwa makini wanapokuwa bichi.